Chike.
Dai, dai. Dadi ndo wewe ule baki kuponya jeraha. Hali yako kuna ugumu utanipa furaha.
Melissa, ni bado najilemba tu.
Tayari nishamaliza.
Sawa, tuondoke basi.
Sawa.
Yes, hello.
Lecture. Chike amepatikana.
Amepatikana? Alikuwa wapi? Na je, yuko salama?
Yuko salama, japo wamempiga sana. Lakini mpaka sasa bado hajasema chochote. Ila ndo tupo kituo cha polisi hapa. Tunachukua PF3 ili tumpeleke hospitali.
Sawa basi. Mtakapotoka hospitali mtaniambia. Vipi, kwani ameumia sana? Na unavyoona akipelekwa hospitali anaweza akalazwa?
Sijajua watasemaje, lakini hajaumia sana.
Sawa. Naomba unijulishe ili nije kumuona.
Sawa lecture.
Okay. Amepatikana.
Nani?
Chike. Kwa hiyo maliza haraka haraka, nataka kwenda kumuona. Alafu nikampe taarifa mkuu wa chuo.
Sawa.
Tuondoke.
Kuna nini tena?
Chike amepatikana.
Afadhali. Mungu ni mkubwa. Vipi, yuko salama?
Yuko salama lakini wamempeleka hospitali.
Inabidi twende tukamuone.
Mimi natamani sana kwenda kumuona mpenzi wangu, lakini siwezi.
Pole. Lakini mimi sidhani kama kuna ubaya. Baba yake hawezi kukufanya kitu chochote. Wewe twende tu.
Naogopa Mima. Nitamtazamaje Chike usoni? Vipi akijua kama nimetembea na babake? Wewe unahisi atafikiriaje?
Pole rafiki yangu, nyamaza. Matatizo haya.
Pole sana Chike. Na uliondoka muda gani pale? Na hasa zaidi imefanyika maeneo gani?
Walikuwa wamenifunga kitambaa usoni. Hata sikumbuki nilikuwa ni maeneo gani. Sijui walikubaliana nini. Ila nachokumbuka tu mmoja alinifuata nilipokuwa nimekaa.
Oa. Ina maana una pesa yoyote hapa?
Ninayo 200,000 ipo mfukoni.
Toa haraka. Sasa vunga. Napiga risasi pembeni. Na usije ukaenda kutoa taarifa polisi, sawa?
Sasa blaza, nimekuelewa. Asante sana. Nimezunguka sana kufika barabarani kwa sababu nilikuwa sijui sehemu ambapo nilikuwa. Na baada ya kufika barabarani nikamwona bajaji, nikamwomba nilete mpaka hapa nyumbani.
Pole sana mwanangu.
Asante. Ila nahisi kuna mtu wa karibu atakuwa amefanya hivi.
Inawezekana pia. Kwa sasa nadhani ni kumshukuru Mungu tu. Mambo mengine yashatokea, na kama kuna chochote basi tutajulishana.
Asante sana. Kwa sasa tunashukuru kwa sababu amepatikana akiwa salama. Haya mambo mengine hana haja ya kuyafuatilia.
Sawa, mi naomba niwatakie wakati mwema, na tukijaliwa nitakuja wakati mwingine. Bwana, ugua pole ndugu yangu, tuko pamoja sawa?
Ikiwa baya unamfanyia mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, yalonichoma pengine, daima sitorudia. Doi doi. Maisha ni
Da. Oh, nimepigiwa simu mwanangu. Chiki ameshatoka hospitali. Asa kama unajisikia vizuri, tunaweza tukamcheki mshikaji.
Kudadeki. Oa mwanangu, mimi nimechoka. Kuna mshangazi ulikuwepo hapa babu, unapenda ngono sio poa. Unajua tumeenda ngapi?
Mimi sijui.
7.
Da. Oh, mwanangu kuwa makini. Hiyo mishangazi itakuosha damu.
Kunikausha damu hawezi. Sema una hela sio vizuri. Hapo kwenye umeniachia laki mwanangu. Alafu ameniambia nyingine atazingatia baadaye.
Da, sema kuwa makini mwanangu. Usije ukaingia kwenye mtego.
Hakuna mtego wala nini ndugu yangu.
Kwa hiyo vipi kuhusu Melissa, ndo mshaachana?
Achana na hicho kisoswadu.
Basi fresh, ngoja mimi nikamcheki mshikaji. Alafu then tutajuana baadaye.
Poa, afu sema nini? Ukiwa unarudi usisahau kupitia dagaa mchele pale basi.
Sasa daga mchele wa nini mwanangu wakati tuna 100,000?
We nini babu kausha?
Acha michezo mwanangu. Sasa mwanangu umezidi.
Nimesha kuelewa kila kitu, nitakiweka sawa. Lakini hakikisha unanipa alama ya picha kabla ya kufanya tukio. Usije ukafanya mistake kama iliyotokea.
Sawa mkuu, lakini kijana wako alinipiga picha.
Hilo niachie mimi, nitajua namna ya kulimaliza. Ngoja upepo utulie.
Sawa bosi, nakuamini.
Tafuta mtu yoyote, awe wa kike au wa kiume. Ngoja mimi nifanye mpango wa kumpata dokta.
Nimekupata kamanda.
Huyu mtu ni muuaji. Ina maana atakuwa alimuua dada yangu. Sasa hapa naanza kumuelewa mama. Ila ni lazima kwanza nijue chanzo ni nini na kwa nini mama hataki kuniambia ukweli wote. Nikishajua ukweli wote ndio nitafanya maamuzi.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Asante. Chike. Pole sana mwanangu.
Asante.
Mlango uko wazi.
Pole sana Chike. Mungu yuko pamoja na wewe.
Asante.
Vipi? Hospitali wamempatia dawa?
Ya, walimpa za kutuliza maumivu.
Sawa. Ila inabidi tumchemshie maji ya moto tumkande. Si unaona uso wake ulivyokuwa umevimba.
Sawa basi, mimi ngoja nikamchemshie.
Dada, samani. Unaonekana una haraka sana eh? Umeondosha pesa yako bwana. Chukua.
Hapana, mimi sijadondosha hiyo pesa, itakuwa kadondosha mtu mwingine.
Wow. Nimependa hiyo. Angekuwa ni mtu mwingine lazima angechukua hii pesa. By the way, naitwa Franco.
Na shida na wewe kidogo. Kama hautojali, unaweza kunipatia namba yako ya simu.
Una shida gani na mimi? Kwa nini usiniambie hapa hapa?
Wewe ni msichana mzuri. Sitaki nishushe thamani yako kuongea nawe barabarani kama hivi.
Okay. Andika.
Kwisha habari yako.
Mbona nilikuwa hajaja kuniona?
Amepata dharura. Mamake anaumwa sana.
Basi sawa. Ukimwona mwambie nampenda sana.
Basi sawa. Wewe endelea kupumzika, mimi natoka.
Asante sana kwa msaada wako. Lakini pia naomba unisamehe kama nishawahi kukukosea.
Usijali Chike. Hayo yalishapita.
Ah, pesa imeondoka?
Ya, kasema anaye nyumbani kuna mtu anamletea mzigo wake.
Okay, sawa.
Asante.
Uwepo wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza asilimia, sitokuchaji hata mia. Takupa vyote, ntakupa mimi, takupa moyo, takupa mwili, penzi biriani tamu kama nini, tamu zaidi ya vanila. Ukiwa mbali nahisi kulia, baridi homa vinanirudia. Basi sema.
Ah, vipi? Tayari?
Mi naondoka sasa. Kesho Mungu akipenda nitakuja kumuona tena.
Sawa. Lakini pia unaweza kuongozana na Glory maana pia naye anaelekea huko huko.
Aya, bye. Utatokea kwa baba.
Ah, okay, sawa.
Asante kwa msaada wako.
Usijali. Bye.
Ese, pole sana ndugu yangu. Sema kuna kitu ulikisema pale sebuleni. Hicho kitu kina ukweli ndani yake?
Kitu gani?
Mtu alihusika na hili tukio ni mtu wa karibu.
Mbona hisi nani atakuwa amehusika?
Sina uhakika, ila na wasiwasi na dadi.
Why daddy?
Sijui, ila na wasiwasi sana. Kabla hujarudi nilimkuta na mtu sebuleni, na katika yale maongezi inaonekana kuna mtu amemuua. Ngoja nikuonyeshe picha ya huyo mtu alikuwa anaongea naye.